أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad wa ali. Ndugu zangu, mashekhe zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, innal Husayna misbahul huda wa safinatun najah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi yake mashuhur iliyopokewa katika vitabu vya Sunni na Mashia kwamba hakika huyu Hussein ni misbahul huda, ni taa ya uongofu, wa safinatun najah, na ni jahazi la uokovu. Tuko katika mwezi mwingine wa Muharram, mwezi ambao tunakumbuka mauaji ya kikatili aliyouliwa al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muhammad. Kisa cha mauaji ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam sio kisa cha kihistoria ambacho kimepita hakina faida tena. Mauaji ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam sio story ya kihistoria kwamba fulani na fulani walipigana mmoja akafa imekwisha. La, kisa cha al-Imamu al-Hussein alayhi salam sio kisa cha kihistoria kimepita, bali ni mafunzo na mazingatio yenye kubakia. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, innal Husaina misbahul huda wa safinatun najah, hakika Husaini ni taa ya uongofu. Kisa chake kina mafunzo kwa Waislamu na kwa binadamu wote, na ni jahazi la uokovu. Kisa chake chatufundisha mambo mbalimbali. Yeyote anayetaka uongofu atajifunza kupitia kisa cha al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika baraka za kisa hiki cha al-Imamu al-Hussein alayhi salam ni kwamba kisa hiki cha al-Imamu al-Hussein alayhi salam kina mafunzo ya namna kilivyoweza kubadilisha mafahimu zilizopotolewa. Banu Umayya baada ya kuchukua ukhalifa wa Kiislamu walibadilisha baadhi ya mafahimu. Kuna mafahimu, dhana, concepts ambazo zilikuwepo katika Uislamu, Banu Umayya wakazibadilisha. Al-Imam al-Hussein alayhi salam kupitia thaura yake akasahihisha dhana zile potofu bila ya kutamka maneno. Kwa kitendo chake cha kutoka dhidi ya Yazid ibn Muawiya ilikuwa ni kusahihisha zile dhana ambazo zilipotolewa na Banu Umayya. Mathalan, dhana ya majaliwa ambayo tulizungumza kwa urefu katika majlisi za mwaka jana, kwamba mtu akiwa mwema ni majaliwa, mtu akiwa muovu ni majaliwa, mtu akiswali ni majaliwa, Mtu akilewa ni majaaliwa. Hii ni dhana ambayo Banu Umayya waliipandikiza katika vichwa vya Waislamu. Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kupitia thaura yake akasahihisha dhana hiyo, kwa sababu Banu Umayya lengo lao la kuipigia chapuo dhana hii ni kuonyesha kwamba ule uovu wao si wao, ni majaaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndo kawataka wawe madhalimu, Mungu ndio kataka waonee watu, Mungu ndo kawajalia hivyo, na kuwapinga ni kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Hussein alayhi salam alipotoka kuwapinga, alikuwa asahihisha dhana hii bisuratin amalia, kivitendo, sio kwa maneno, kwamba nyinyi ni waovu na mwafaa kupingwa na Uislamu ni kuwapinga. Afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin jairin, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba jihadi bora kabisa ni kutamka neno la haki mbele ya mtawala dhalimu, ukamwambia hivi sivyo. Haya ndio mafundisho ya Uislamu, tofauti na mafundisho ya Banu Umayya. Banu Umayya wakaleta fikra ya irja. Irja maana yake ni kwamba mtu akishaamini, akishatamka shahada, akishasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hana haja ya kuswali wala kufunga. Akifanya dhambi yoyote hakuna tatizo, maadamu ametamka shahada. Hii ndio maana ya irja. Na shiari yao walikuwa wakisema la tadhurru ma'a al-imani ma'siyatun kama la tanfa'u ma'a al-kufri ta'a. Hii ndio fikra ya irja kwa ufupi, kwamba imani, mtu akishatamka shahada haidhuriki kwa mtu kufanya madhambi, atabakia ni mu'min, kama ambavyo mtu hanufaiki, kafiri hanufaiki kwa kufanya taa, kwa kuwa yeye ni kafiri. Hii ni dhana vile vile ambayo Banu Umayya waliipigia chapuo, na walikuwa ndio wa kwanza waliokuwa wakiamini fikra hii. Kwa hiyo ndugu zangu, Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika thaura yake, mojawapo ya baraka kubwa za thaura ya Imam Hussein alayhi salam ni kusahihisha mafuhumu zilizopotolewa na Banu Umayya, ni kuleta mtazamo wa Uislamu ulio sahihi tofauti na mtazamo wa Kibanu Umayya ambao ni Uislamu uliopotolewa, sio Uislamu wa asili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini al-Imam al-Hussein alayhi salam thaura yake ikawa yasahihisha mafuhumu zilizopotolewa? Ni kwa sababu al-Imam al-Hussein alayhi salam ni maasum, ni katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awafunike kisaa, kisha ikateremka ayatu tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Muhammad wa ali. Kwa hiyo Imam Hussein alayhi salam ni maasum, hafanyi madhambi wala hafanyi makosa, si kwa kukusudia wala kwa kusahau.
Kwa hiyo kila analolifanya ni haki. Kwa hiyo Imam Hussein alayhi salam kila alilolifanya katika thaura yake ni haki, na ndiyo mtazamo sahihi wa Uislamu. Ikiwa Muawiya na Banu Umayya walikuwa wakisema kwamba wao kuwa waovu ni majaaliwa na kuwapinga wao ni kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Imam Hussein alayhi salam aliposimama kuwapinga alikuwa aonyesha kwamba vile alivyofanya ndio sahihi na sio mtazamo wa Muawiya. Yeye alipoinuka kuwapinga Banu Umayya ndiyo Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam katika baraka zake ni kwamba ilisahihisha mafahimu nyingi ambazo zilipotolewa na Banu Umayya. Lakini suali ambalo kila mtu aweza kujiuliza, kwa nini Banu Umayya wakiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan baada ya kupata utawala, kwa nini hawakutosheka na utawala? Walikuwa wataka utawala, wameupata. Walikuwa wataka mali, wamezipata. Walikuwa wataka influence, wameipata. Kwa nini hawakutosheka na utawala mpaka wakaingia kuchafua Uislamu, kuharibu Uislamu, kupotosha mafahimu za Kiislamu? Kwa nini? Kwa nini wasingetulia wakafanya starehe zao, wakatumia mali zao, wakastarehe na vyeo vyao na wakauacha Uislamu kama ulivyoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa nini wakapotosha mafahimu za Kiislamu mpaka leo ikawa kuna watu Uislamu wao na fikra zao si Uislamu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Uislamu wa Muawiya. Ajiita yeye ni Muislamu afuata sunna, lakini sio sunna ya Mtume, ni sunna ya Muawiya bin Abi Sufyan, ni sunna ya Banu Umayya. Kwa nini? Kwa nini hawakutosheka na utawala wakaingia kuupotosha na kuuharibu na kuubadilisha Uislamu? Ndugu zangu, Banu Umayya walitawala katika dola ya Kiislamu, walikuwa wakiitwa ni makhalifa wa dola ya Kiislamu, yani walikuwa wamekaa mahala pa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utawala wao ulikuwa wawakilisha dini, a'dhamu dinin, na wawakilisha a'dhamu kitabin Quran, na wawakilisha a'dhami nabiyin Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Muawiya bin Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya na wengineo walikuwa wamekaa katika nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa watarajiwa wafuate Qur'ani, walikuwa watarajiwa wafuate sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salla ala Muhammad wa alihi. Lakini kwa kuwa matendo yao na misimamo yao ilikuwa yapingana na Qur'ani, yapingana na dini, Yapingana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili lilikuwa ni tatizo, kwa sababu wao watawala kwa jina la dini, kwa jina la Uislamu. Ikiwa matendo yao yenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Uislamu, itakuwa ni tatizo. Utawala wao hautapata nafasi, utawala wao hautatulia. Kwa hiyo la kufanya ni nini? La kufanya ni kuubadilisha Uislamu uendane na matendo yao. Uislamu uwe sawa na matendo yao, sio wao wafuate Uislamu, la. Uislamu ubadilike ufuate matendo ya Bani Umayya. Hii ndiyo sababu ya kubadilisha mafahimu za Kiislamu. Yani utawala wao ukiwa haufuati Qur'ani na Sunna, Waislamu wataupinga, Waislamu watauangusha. Sasa wafanya nini? Wakabadilisha mafuhumu za Kiislamu kwamba uovu wao ni majaaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawala wao umewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio itikadi ya Bani Umayya. Bani Umayya walikuwa wakiamini kwamba utawala wao umewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuupinga ni kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa akiyatamka. Muawiya alikuwa akisema, lau lam yarana Allahu ahlan lihadha al-amri ma mallakana iyahu, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetuona sisi twafaa kulimiliki jambo hili, kuutawala huu Uislamu, kuwa makhalifa, asingetuachia. Kwa hiyo tumeupata utawala na umebakia kwetu. Hii ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka. Hapa Muawiya bin Abi Sufyan apandikiza fikra ambayo si ya Kiislamu kwamba utawala wake umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeupandikiza utawala wake, utawale wa Islamu, na kwamba atakayewapinga Banu Umayya atakuwa ampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fikra ambayo Banu Umayya walijaribu kuipandikiza. Ajabu ni kwamba Mashia wanaposema kwamba Ahlul Baiti uimamu wao umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mashia wanashambuliwa, wanaonekana wameleta bid'a, wameleta jambo halipo. Lakini Muawiya kudai kwamba ukhalifa wake ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si tatizo, hali ya kuwa Muawiya ni madai tu, lakini hana dalili yoyote. Lakini Mashia wanaposema ukhalifa wa Ahlul Bait alayhimus salam watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mashia wana aya za Qur'ani, Mashia wana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mathalan ayatu tabligh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam afikishe, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamshika mkono Imamu Ali alayhi salam akasema, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Hii ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewatawalisha Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Dalili nyingine katika sunna ni pale ujumbe wa Bani Amir ulipokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waonaje ewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lau tutakufuata tutakuamini, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa ushindi, ayakunu lana al-amru ba'dak, je, hili jambo la ukhalifa litakuwa ni letu baada yako? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, al-amru ila Allahi yadha'uhu haythu yasha, hili jambo ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukhalifa ataliweka anapopataka. Hii ni dalili ya sunna kwamba ukhalifa ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mashia washambuliwa, lakini Banu Umayya adai kwamba ukhalifa wake watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu waona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo Banu Umayya wakadai kwamba utawala wao watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dhana mpya, haipo katika Uislamu, lakini Banu Umayya wakajaribu kuipandikiza na imeendelea mpaka leo katika nchi zinazoitwa za Kiislamu. Wafalme wao wanaitakidi kwamba wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruhusiwi kuwapinga. Yote imeanza kwa nani? Imeanza kwa Muawiya bin Abi Sufyan, kwamba utawala anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili hii, ndugu zangu, ndiyo maana wale wanaopinga dini wa komunisti mathalan, ndio maana wakasema ad-dinu afyunu shu'ub, dini ni kasumba, ni ulevi wa kuwalaza watu. Watawala wakitaka kuwatawala watu wanawaambia kuna dini, kuna Mungu, sijui kuna kiyama, kuna pepo, kuna moto. Haya ni mambo tu ya kuwalaza akili watu, lakini hakuna lolote. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo kama haya ya kina Muawiya. Walitumia dini kwa ajili ya maslahi yao ya kidunia, walitumia dini kwa ajili ya kuimarisha tawala zao. Taban, dhana hii ya wakomunisti kwamba dini zilianzishwa na matajiri na watawala ili kuwatawala watu haina ukweli wa kihistoria, haina ukweli wa kihistoria, kwa sababu mfano Nabiullahi Isa salawatullahi wasalamuhu alayhi, Nabiullahi Isa alikuwa na utawala gani? Nabiullahi Isa alikuwa na pesa gani mpaka aanzishe dini ili awalaze watu? Nabiullahi Isa yeye mwenyewe hata nyumba ya kulala alikuwa hana, alikuwa hana nyumba. Vipi alianzisha dini ili awalaze maskini na yeye mwenyewe ni maskini? Si kweli? Je, Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun salawatullahi wasalamuhu alaihima walikuwa ni matajiri? La, walikuwa ni maskini, bali walikuwa ni katika tabaka la watumwa. Wana wa Israeli Misri walikuwa ni watumwa, lakini Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun ndio waliosimama kumpinga nani? Firaun. Utasemaje dini imeanzishwa ili kuwalaza maskini? Nabiullahi Musa na Nabiullahi Harun wametuonyesha kwamba dini hapa ni kiungo cha ukombozi, sio kiungo cha unyonyaji. Ni sababu ya ukombozi na si sababu ya unyonyaji. Na hata ukiangalia kihistoria, watu wa kwanza kuamini mitume Watu wa mbele kuwaamini mitume walikuwa ni maskini, sio matajiri. Matajiri walikuwa ndio watu waliowapinga mitume, lakini watu wa mwanzo kuwaamini mitume walikuwa ni maskini, ni watu wa kawaida na sio matajiri. Kwa hiyo dini haikuanzishwa na matajiri kwa ajili ya kuwalaza maskini. Mfano katika Qur'ani twaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusimulia jinsi watu wa Nuh walivyokuwa wakimwambia Nabiullahi Nuh salawatullahi wasalamuhu alayhi, asema wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai. Watu wa Nuh wamwambia Nabiullahi Nuh, na hatukuona wanaokufuata wewe isipokuwa ni wale watu duni wasio na akili. Waliokufuata wewe ni wale watu duni maskini wasio na akili. Yani kwa mtazamo wao wale walikuwa ni watu wasiokuwa na akili, ndio maana wakamwamini Nabiullahi Nuh salawatullahi wasalamuhu alayhi. Aya hii, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aya hii yatuonyesha ndugu zangu kwamba watu wa mbele kuamini mitume walikuwa ni maskini, sio matajiri. Katika aya nyingine ya suratu Saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun, na hatukutuma mtume yoyote katika kitongoji chochote isipokuwa wale mutrafun. Mutrafuni ni matajiri waliobobea katika raha, katika starehe. Mungu asema hatukutuma mtume yoyote isipokuwa alipingwa na mutrafun, alipingwa na matajiri wanaopenda starehe, sio maskini. Angalia Nabiullahi Musa salawatullahi wasalamuhu alayhi, waliompinga ni nani? Ni Firaun na Haman, walikuwa ni matajiri, ni watawala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliompinga ni kina nani? Ni kina Abu Jahal, matajiri wa Makka, kina Abu Sufiani, matajiri. Kwa hiyo kihistoria dini hazikuanzishwa na matajiri eti kwa ajili ya kuwalaza maskini. Naam, kuna baadhi ya watu walizitumia vibaya dini, na ni dini zote. Ukristo ulitumika vibaya na viongozi wa dini, na Uislamu pia ulitumika vibaya. Na miongoni mwa watu waliotumia vibaya Uislamu ni Banu Umayya. Hawa waliigeuza dini ya Kiislamu kuwa ni chombo cha kuwatumikia wao, kuwa ni chombo cha kuimarisha utawala wao. Wakawa wachagua hadithi gani zizungumzwe na hadithi gani zisizungumzwe. Hadithi ni za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni haki, lakini walikuwa wakichagua hizi zizungumzwe kwa sababu za wapinga wao, na hizi zizungumzwe kwa sababu haziwapingi wao. Kwa hiyo dini ilitumika vibaya, na hapa kosa si la dini, kosa ni la wale watu waliotumia vibaya dini, kwa sababu dini imekuja kwa ajili ya kuwalingania watu kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini haikuletwa kwa ajili ya kutimiza matakwa ya fulani na fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, Banu Umayya katika utawala wao, kwa kuwa walijua kwamba utawala wao uko kinyume na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakapotosha mafundisho ya Kiislamu. Baadhi wakayabadilisha kama mafuhumu ya qadha na qadar, ikawa ni majaaliwa, na baadhi ya fikra ni mpya zikatiwa katika Uislamu. Mfano fikra ya irja, kwamba mtu akishaamini hana haja ya kuswali wala kufunga, shahada peke yake hatoshi.
Hii ni fikra ipya ambayo haipo katika Uislamu. Uislamu wahimiza, Qur'ani yahimiza mara zote. Qur'ani inapotaja imani yataja na amal. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Mara zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaja iman anataja na amal, kuonyesha kwamba imani ni lazima iambatane na amal. Lakini Banu Umayya wakaleta fikra ya irja kwamba hakuna haja ya amal, ukishafanya shahada, ukishatoa shahada imetosha, huna haja ya kufanya amal. Huu ni katika upotoshaji wa Banu Umayya, na miongoni mwa upotoshaji wao ni kuingiza katika vichwa vya Waislamu fikra kwamba utawala wao watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, katika darsa ya kesho na zinazoendelea tutajadili fikra hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeweka utawala wa Bani Umayya au utawala mwingine wowote. Je, fikra hii ni fikra ya Kiislamu au ni fikra imepandikizwa katika Uislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Assalamu alayka ya sayyidi wa maulai ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.